Our life.
Tunaweza tukanena juu ya maisha yetu.
We can speak to our situation.
Tunaweza nena kwa sababu ya hali zetu.
Whatever we are going through in our life, we have power to speak.
Chochote kile ambacho anapita katika maisha yetu, tuko na nguvu za kunena.
And because Moses spoke to himself,
Na kwa sababu Musa alijinenea,
he said, let me just go
akasema wacha niende tu
and let me see what is happening here.
nione kila kinafanyika hapa, kwa sababu kichaka kinaungua
Because the bush is burning and it is not consumed.
na hakiteketei.
So the moment he came closer,
Wakati alikaribia,
the voice of God came from above.
sauti ya Mungu ikatoka juu na akamwambia Musa,
And he told Moses, don't come near closer,
usisongee karibu,
because the place you are in,
kwa sababu mahali ambapo ulipo ni mahali patakatifu.
it's a holy ground. Remove your shoe, Moses,
Ondoa viatu zako Musa,
and come a little bit closer without your shoes.
ukaweze kusonga karibu bila viatu zako.
Why? Because God knew very well
Kwa sababu gani? Mungu alijua vizuri sana ya kwamba huyu mtu
that this man has now learned a lesson.
amejifundisha kitu,
Now he has to come a little bit closer
sasa lazima akaweze kusongea karibu ili kwamba nikaweze kumtumia
for me to use him to deliver the children of Israel out of Egypt.
kuweza kuokoa wana wa Israeli kutoka kule Misri.
Let me tell you, my brother, before you deliver the children of Israel, before you deliver men of God, God must make sure he has delivered you from the powers of darkness, from every evil thought, every evil spirit, from every powers of darkness in your life.
Wacha nikwambie ndugu yangu, kabla ukaweze kuokoa wana wa Israeli, lazima kabla uokoe watu wa Mungu, Mungu lazima ahakikishe ya kwamba amekuokoa kutoka kwa nguvu za giza, kutoka kwa mawazo yote, kutoka kwa nguvu zote za giza, nguvu zote za giza katika maisha yako.
He has to make sure that you will stand and withstand any situation that will come on your life.
Lazima ahakikishe ya kwamba utasimama na utasimama hali zote ambazo zinaweza kuja juu ya maisha yako.
I don't know in your life what you have been going through.
Sijui katika maisha yako nini unapitia, na kuambia ndugu yangu, unaposongea Bwana, Mungu atakusongea.
I'm telling you, my brother, once you come closer to God, God will come closer to you. And once he will come closer to you, whatever you need in your life, you will make sure that you have fulfilled
Anapokuja karibu na wewe, chochote unahitaji atahakikisha umekamilisha
his promises.
ahadi zake.
And Moses, and the voice of God spoke to Moses.
Na sauti ya Mungu ikamnenea Musa.
So this is to tell us, once you are in the wilderness,
Hii ina maana ya kwamba wakati uko katika jangwa lako,
the voice of God will speak to your life.
sauti ya Mungu itanenea maisha yako.
Are you ready for the voice of God?
Je, uko tayari kwa sauti ya Mungu?
Maybe you have listened to the voice of men.
Pengine umesikia sauti ya wanadamu,
Maybe you have listened to the voice of your enemy.
pengine umesikia sauti ya maadui zako, lakini leo katika jina la Yesu nataka nikwambie, sikiliza sauti, sauti ya Mungu.
But today, in the name of Jesus, I want to tell you, listen to the voice, the voice of God. The voice will deliver you from every catastrophe of the devil in your life.
Hii sauti itakomboa katika mipangilio yote ya Ibilisi katika maisha yako.
I don't know what you are going through.
Sijui ni nini unapitia, lakini wacha nikwambie, ngojea sauti.
But let me tell you, wait for the voice. Once the voice will speak, it will be unstoppable.
Sauti itakaponena itakuwa haizuiliki.
Might be you have been stopped by your forefathers.
Pengine umezuiliwa na sauti,
Might be you have been stopped by your forefathers.
pengine umezuiliwa na wazazi wako wa kale,
Your forefathers stopped you.
wazazi wa kizazi chako walikuzuia, lakini wacha nikwambie, mradi sauti ya Mungu itakapokuja utakuwa hautazuilika katika jina la Yesu.
But let me tell you today, once the voice of God will come, you will be unstoppable. In the name of Jesus. I don't know in your life.
Sijui katika maisha yako, pengine wazazi wa kizazi chako walikuzuia, walizuia wazazi wako, lakini wacha nikwambie, wewe hauzuiliki, hautazuilika, hautazuilika.
Maybe your forefathers, they stopped your father. They stopped your father. But let me tell you, you are unstoppable. You will not be stopped by
Hata wafanye nini, wewe ni hauzuiliki.
the voice of the enemy.
Sauti ya adui
They can stop you if you don't know the principles of the kingdom.
inaweza kukuzuilia kama hujui kanuni za ufalme.
But once you know the principles of the kingdom, the principles of the kingdom, they are very sure.
Lakini unapojua kanuni za ufalme, kanuni za ufalme zina uhakika.
The Bible says, if you shall believe, it shall be well with you.
Biblia inasema ikiwa utaamini itakuwa sawa na wewe popote utaenda.
And wherever you shall go, when you shall see the righteous, tell the righteous, it shall be well with thee.
Utakapoona wenye haki, waambie wenye haki ya kwamba itakuwa salama na wao.
Tell the righteous, it shall be well with
Waambie wateule ya kwamba itakuwa salama na wao.
The moment he removed his shoes,
Wakati alipotoa viatu zake,
because he was being commanded
kwa sababu alikuwa anaamrishwa atoe viatu zake na akaweze kusongea.
to remove your shoes and come a little bit closer. The Bible tells me very clear.
Biblia inasema hivi,
God called Moses.
Bwana alimuita Musa,
Moses, Moses.
Musa, Musa.
Hallelujah.
Haleluya!
Today in the name of Jesus, just take your name and put it there.
Leo katika jina la Yesu, chukua jina lako na uliweke pale.
Moses, Moses.
Nicholas, Nicholas,
Naomi, Naomi. Florence, Florence. Hey!
Nicholas, Nicholas.
Florence, Florence.
Tumeambiwa tutaje majina. Weka jina yako hapo.
I have seen
Nimeona
the mysteries
yale maajabu
of my people in Egypt.
ya watu wangu kule Misri, matukio ya watu wangu kule Misri, masaibu
I have heard their cry.
nimesikia kilio chao.
The Bible says in the book of Psalms, it is David who is speaking.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, ni Daudi ananena sasa, yaani mzaburi anasema hivi,
The psalmist is saying, hear my cry, O God, and attend unto my supplication.
sikia kilio changu Mungu wangu, ukaweze kusikia hoja zangu.
In other words, once you cry, there is a voice
Kwa maana nyingine, mradi tu unapolia, kuna sauti
you can cry with,
ambayo unaweza ukalia nayo
and God will listen.
na Mungu atasikia.
The psalmist is saying, hear my cry, O God, and attend unto my supplication.
Mzaburi anasema hivi, sikia kilio changu Mungu wangu, na ukaweze kusikia kilio changu Baba,
For from the end of the earth I shall cry unto thee.
ya kwamba tangu mwisho wa kila neno nitalilia kwako Baba,
When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I.
wakati moyo wangu umejawa na kilio, niongoze katika mwamba ambayo uko juu ya kila neno.
How I pray today that you may cry this kind of cry, and the Lord will listen to your cry.
Jinsi gani naomba leo ya kwamba ukalie kilio hiki na Bwana atasikia kwa kilio chako.
Hear my cry, O God, and attend unto my supplication.
Sikia kilio changu Mungu wangu, ukaweze kushughulikia kilio chako, ya kwamba hadi katika moyo wangu
For from the end of the earth I shall call unto thee.
nitaliitia jina lako, na moyo wangu ukawa umejaa na huzuni, ukaniongoza katika mwamba.
When my heart is overwhelmed, lead me to the Lord. He says, the rock of ages.
Huu ni mwanga mkuu
Whoever will come on this rock, whoever will run to this rock, his life will never be the same again.
ambaye utakuja katika mwamba huu. Yeyote akilia katika jina hili, maisha yako yatakuwa hivyo tena.
The psalmist is telling us, he is just reminding us to cry, to cry to the Lord.
Mzaburi anasema, anatukumbusha tu tukalie, tukalilie Bwana.
Once we cry to God, God will answer our cry.
Tunapomlilia Mungu, Mungu atajibu maombi yetu.
I have listened to my people.
Nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia kilio chao,
I have heard their cry. And now I am coming, me myself.
na sasa nakuja mimi mwenyewe.
Remember this. This is God is speaking to Moses.
Nikumbuke, Mungu ananena kwake Musa, anaambia Musa,
And he is telling Moses, I have seen the mysteries of my people, and I have heard their How I pray today, God will listen to your cry.
nimeona matukio yao je watu wangu, Na nimesikia kilio chao. Jinsi gani naomba leo Shaka Mungu anasikia kilio chako.
Once he listens to your cry, your cry will come to an end.
Wakati anasikia kilio chako, kilio chako itafika mwisho katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Hear my cry, O God, and attend unto my
Sikia kilio changu Mungu wangu, na ukaweze kulia matukio yangu, ili hadi mwisho wa kila kitu nitaliitia jina lako.
for from the end of the heart I will call unto thee. When my heart is overwhelmed, you can be overwhelmed by so many things, by the things of this world.
Wakati moyo wangu umejawa na huzuni, unaweza jawa mpendwa na mambo mengi, na mambo ya dunia hii yanaweza kufanya ujazwe.
They can make you to be overwhelmed. Remember, the Bible says, in the last days, in the last days, men will be lovers of themselves.
Kumbuka Biblia imesema siku za mwisho, nyakati za mwisho, watu watapenda, watajipenda,
They will be me, I, and myself.
watakuwa mimi ndimi na mimi peke yangu,
They will be lovers of themselves.
watajipenda wenyewe,
They will be having the power of God, but they will deny the power of God.
watakuwa na nguvu za Mungu, lakini watakataa hizo nguvu za Mungu.
I don't know in your life, maybe you are denying this power, the power of salvation in your life.
Sijui katika maisha yako, pengine umekataa nguvu hizi, nguvu za ukombozi katika maisha yako.
I don't know what you are going through in your life.
Sijui mpendwa, kila ambacho napitia katika maisha yako, nakuambia kama mtumishi, unaweza niita mtumishi wa barabarani, lakini wacha nikwambie, kwa siku za mwisho
I tell you, as a preacher, you can call me a preacher of the street, but let me tell you, in the last days, the glory of God shall be poured unto many, and many will reject it.
utukufu wa Mungu utaachiliwa juu ya wengi, na wengi wataikataa, wengi wataikataa.
Many will reject it.
Nyakati za mwisho, yaani utukufu wa Mungu utaachiliwa katika maisha ya watu, na kuna watu wataikataa. Mtasimama hapa mkihubiri, watu watawaangalia waseme ni wale watu wa bodaboda tu. Mpendwa, wacha nikuambie siku ya leo, kuna Mungu ambaye tunamwabudu, kuna Mungu ambaye ametutuma. Achilia njia zako mbaya ukaweze kuokolewa. Badilisha maisha yako, Yesu akuokoe.
I have heard their cry.
Nimesikia kilio chao,
How good it is for God to hear you.
jinsi gani inapendeza kilio chako.
Do you know one thing?
Unajua jambo moja,
Even for you to study here today,
hata wewe ukasimame mahala hapa,
it was in the settings of the Lord.
ilikuwa katika mipangilio ya Mungu,
You've been navigated until you came here
umepitishwa hadi kufika hapa ili kwamba ukasikilize
so that you may listen. I have heard your cry.
ya kwamba nimesikia kilio chako, nimeona haja zako,
I have seen your mystery. And now I am coming myself so that I may deliver my children out of bondage.
na chanzo na haja mimi mwenyewe, ili kwamba nikakomboe watoto wangu kutoka katika machafu.
I don't know what kind of bondage
Sijui ni katika jambo gani ulipo ambalo unapitia katika maisha yako, lakini kumbuka, hiki ndicho Musa aliambiwa na Mungu, nakuja mimi mwenyewe kuokoa watu wangu.
you are going through in your life. But remember, this is what Moses was told by God. I am coming myself to deliver my people. How I pray today that you may hearken to the voice
Jinsi gani naomba leo ukaweza kusikia sauti hii, sauti ya Bwana,
of God. Because Moses had had an option.
kwa sababu Musa alikuwa na njia mbadala.
He could have run away from that vision,
Angetoroka kutoka kwa yale maono,
from that burning bush. He could have run away.
kwa kile kichaka ambacho kilikuwa kinaungua, angetoroka.
Like you and me, we can run away and think that we are running away from God.
Jinsi mimi na wewe tunaweza toroka na tufikiria kwamba toroka kutoka kwake Bwana,
But where can you go from the presence of the Lord?
lakini utatoroka wapi katika uwepo wa Mungu?
Even if you go to the deep sea,
Hata utakapoenda katika kilindi cha maji, mkono wa Mungu utakupata pale.
the hand of God will follow you there. Even if you go to the mountain, the hand of God will still follow you there.
Hata utakapoenda katika milima, mkono wa Mungu utakufuata pale.
Even if you go to Mombasa, still the hand of God will follow you there.
Hata ukienenda kule Mombasa, mkono wa Mungu utakufuata pale.
So what Moses did, he just Responded.
Kwa hivyo kile Musa alifanya, Alisikia na akafuata maagizo.
How I pray today that you may respond to what the Lord is telling you, because the voice of God is everywhere.
Jinsi gani naomba leo ya kwamba ukasikilize kwa kila ambacho Bwana anakunenea, kwa sababu sauti ya Mungu iko kila mahali.
The voice of God, even in your kameme.
Sauti ya Bwana hata katika kameme yako, sauti ya Bwana hata ukiwa pale katika mtandao, sauti ya Bwana hata katika Facebook, kila mahali
The voice of God, even your own eye online. The voice of God, even in the Facebook. So everywhere, the voice of God is speaking.
sauti ya Mungu inanena.
I have heard, I have seen, now I am coming.
Nimesikia, nimeona, sasa ninakuja.
How I pray today, we may understand the principles of the kingdom.
Jinsi gani naomba leo tukaweze kuelewa kanuni za ufalme.
For once we understood the principles of the kingdom, we shall walk in the newness of life.
Baada ya kuelewa kanuni za ufalme, tutatembea katika ukuu na utele wa Bwana.
We shall walk without fear.
Tutatembea bila kuogopa, tutatembea
We shall walk knowing that he who is in us is greater than who is in the world.
tukijua kwamba aliye ndani mwetu ni mkuu zaidi ya yule ambaye katika ulimwengu, tukijua kwamba yule ametuita ni mwaminifu kukamilisha ahadi zake.
Knowing that who has called us, he is faithful to fulfill his promises. Hallelujah. If he has promised, if he has promised, he has to fulfill.
Haleluya! Amehakikisha, kama ameahidi lazima ikamilike.
Moses told God.
Musa akamwambia Mungu.
Remember, Moses is speaking one-on-one with God.
Kumbuka Musa ananena moja kwa moja na Mungu.
But let us jump some chapters and go from verse 33, chapter 33.
Twende Kutoka 3 hadi mstari wa 33.
33, chapter 33.
Mlango wa 33.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Moses,
Kwa hivyo sasa Musa
he is speaking with God.
ananena na Mungu
And he is telling God,
na anaambia Mungu hivi,
we can go nowhere
hatuwezi enda popote, tunahitaji ukuu wako, uwepo wako,
for us to walk together with you
ili kwamba tukaweze kutembea pamoja na wewe
in this journey of salvation.
katika safari ya wokovu.
You cannot make it without God
Huwezi ukawezeshwa bila Mungu
being inside of you and being outside of you.
kuwa ndani mwako na kuwa nje yako.
Wherever you are going, you walk together with Him.
Popote unaendapo utembee pamoja naye, na ukiacha Mungu wako, wacha nikwambie,
And if you leave your God, let me tell you, many things will happen in your life.
mambo mengi yatafanyika katika maisha yako.
I will go nowhere
Sitaenda popote
without your blessing.
bila uwepo wako.
And Moses continued to tell God,
Na Musa akaendelea kumwambia Mungu,
show me your glory
nionyeshe utukufu wako
so that I may understand very well
ili kwamba nikaweze kuwa na ufahamu
what kind of God am I following.
ya kwamba huyu ni Mungu wa aina gani ninayemfuata.
But God told Moses,
Lakini Mungu akamwambia Musa,
no one can see me and live.
hakuna yeyote atakayeweza kuniona na aishi.
So you are not an exception.
Kwa hivyo wewe ukiniona utakufa.
So what I will do, Moses,
Kwa hivyo kila ambacho nitafanya Musa,
there is a side by me here,
kuna mahali hapa kando pembeni
and there is a rock by me here.
na kuna kijiti mahala hapa pia,
Mwamba.
mwamba. Oh.
There is a rock by me here.
Kuna mwamba hapa kando yangu.
I will make sure when I am passing by,
Nitahakikisha wakati nitakuwa napita,
I will take you with my head,
nitakuchukua kwa mkono wangu,
and there is a cleft of a rock.
na kuna sehemu katika mwamba huu
Cleft, ufa, ufa.
ufa, Ukuta,
Kufa. Kamwanya, mwanya wa Amen.
mwanya.
Unaweza ita mwanya. Amen. There is a cleft on that rock.
Kuna mwanya katika jiwe lile, mwamba ule, mwamba ule.
So I will take you by my hand
Kwa hivyo nitakuchukua kwa mkono wangu
and put you in the cleft of the rock.
na kukuweka katika mwamba, katika ile nafasi, mwanya wa mwamba.
And when I am passing by,
Na nitakapokuwa napita,
Amen.
haleluya.
You know, it's God talking with Moses.
Huyu ni Mungu anaongea na Musa.
And why I love Moses so much,
Na kwa sababu gani napenda Musa?
it's because Moses,
Ni kwa sababu Musa
he was talking with God one on one.
alikuwa ananena na Mungu moja kwa moja.
Hallelujah.
Haleluya.
So as I am passing by,
Kwa hivyo nitakapokuwa nikipita,
I will hide you with my hand,
nitakuficha, nitakufunika kwa mkono wangu,
and I will speak my name.
nitanena jina langu,
My name I will speak.
nitanena jina langu,
And once I am going,
na baada nitakapokuwa nikienenda, nitatoa mkono wangu na utaona mgongo wangu, kwa sababu huwezi niona macho kwa moja na uishi.
I will remove my hand, and you will see my back. Because you cannot see me face to face and live.
Thank you, Jesus.
Hallelujah, preach it.
That is a deep revelation, my brother.
Thank you.
Glory to God.
Rock of Ages, it's Jesus Christ.
Mwamba mkuu ni Yesu Kristo.
Once you hide on this rock, the Rock of Ages in your life, once the Lord will passing by, he will say, I am gracious God.
Unapojificha katika mwamba huu, mwamba mkuu katika maisha yako, wakati Mungu atakuwa akipita, atasema mimi ni Mungu mwenye neema, mimi ni Mungu wa rehema, nitakuwa mwenye rehema kwa yule ambaye atakuwa na rehema.
I am merciful God. I will be merciful to whom I will be merciful. And let me tell you, as I am passing by, I know that God is passing by today.
Na wacha nikwambie, na ninapokuwa napita, ninajua kwa Mungu anapita leo.
The angels of God are everywhere, and God is passing by.
Malaika wa Bwana wako kila mahali, na Mungu anapita.
What we need to do is to hide on this rock, Rock of Ages.
Kile wanahitaji kufanya ni tujifiche katika mwamba huu, mwamba mkuu.
How I pray today that I may hide myself in thee.
Jinsi naomba leo ya kwamba nikajificha kwake katika jina la Yesu.
Are you hiding yourself in this rock?
Je, unaweza jificha katika mwamba huu mpendwa?
Have you hidden yourself in this?
Je, umejificha katika mwamba huu?
How I pray that you may have a revelation on how to hide yourself on the Lord.
Jinsi gani naomba ya kwamba ukaweze kuwa na ufunuo jinsi ya kujificha mwenyewe katika mwamba huu, mwamba mkuu, jinsi unavyojificha ndani mwake, hata kama kutakuwa na dhoruba,
Rock of Ages. Once I hide myself in thee, even if the turmoil will come, even if the turmoil will come, even if the mayhem will come,
hata kama dhoruba itakuja, hata kama kutakuwa na dhoruba na kila kitu kile, mawimbi.
Let me
Hallelujah.
I will.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hata dhoruba ikuje mpendwa, jifiche kwa Yesu. Hapa ndio mwamba mkuu na mwamba imara.
Hallelujah. Hide yourself.
Jifiche peke yako pale.
Ask your neighbor, have you hidden yourself?
Uliza jirani yako, umejificha?
Ficha chini ya mwamba, mwamba usiotingizika.
Life is full of mysteries.
Maisha imejawa na
Aha. Maisha imejawa na siri zilizojificha.
Hallelujah. Tell your neighbor, life is full of mysteries.
Mwambie jirani yako, maisha yamejawa na vitu vilivyojificha.
It is upon us to have a revelation who Jesus is and hide ourselves there.
Ni jukumu letu tukuwe na ufunuo ambaye Yesu ni nani, na tukajifiche pale.
Once we hid ourselves there,
Tunapojificha pale,
All things will be all right.
Kila mambo yote yatakuwa sawa.
All things will be all right.
Mambo yote yatakuwa sawa.
Take your family, hide it in this rock.
Chukua familia yako, ifiche katika mwanga mkuu huu.
Hide upon this rock.
Jifiche katika mwamba huu.
And once everything will be not fine in your life,
Na wakati mambo yatakuwa sawa katika maisha yako,
this rock will speak and will liberate you and will change you.
huu mwamba utanena na utakukomboa na utakubadilisha.
You will be changed, even your name.
Utabadilishwa hata jina.
Amina. Hey, glory. Hey. Ndio.
Have you ever seen someone who has hidden himself in the rock?
Je, ushawahi muona mtu ambaye amejificha katika mwamba?
Niko hapo mimi.
Once you are on this rock,
Wakati uko katika mwamba huu,
I know many things will come,
najua mambo mengi yatakuja ama vitu vingi vitakuja,
but you will be in a firm foundation
lakini utakuwa katika msingi mkuu
once you are in this rock.
unapokuwa katika mwamba huu.
That is why the psalmist is saying,
Ndiposa mzaburi anasema,
when the turmoil will come,
wakati dhoruba zinakuja, ukaweze kuniinua katika mwamba
lead me to the rock, which is higher than high.
ambaye iko juu zaidi ya juu.
In other words,
Kwa njia nyingine,
the rock can be higher than you,
mwamba unaweza ukawa juu yako zaidi yako,
and you climb up that rock
na ukaweza kupanda jiwe hilo
and be somewhere on the mountain whereby you can see your vision.
na kuwa mahali katika mlima, mahali ambapo unaweza ukaona maono yako.
You cannot see your vision clearly
Huwezi kuona maono yako kwa wazi
if you are not on the top of the mountain.
kama hauko juu ya mwamba huo.
So this is the mountain.
Kwa hivyo huu ndio mlima, huu ni mwamba, ili sisi tukaweze kujificha pale.
This is the Lord for us to hide ourselves. Once we hide ourselves there, everything will be all right.
Tunapojificha pale, kila kitu kitakuwa sawa,
You will be unstoppable.
hautazuilika, hakuna kitakacho kuzuia katika jina la Yesu.
Nothing will stop you. In the name of Jesus. I want to pray.
Nataka tuombe, nataka tuombe leo katika jina kuu la Yesu.
I just want to pray today. In the name of Jesus. Maybe you are there.
Pengine uko pale
You have not hidden yourself on this rock.
haujajificha katika mwamba huu.
And even as we are talking, you are just thinking in your life, what kind of life am I living?
Hata tunapozidi kunena, unafikiria katika maisha yako, hii ni maisha aina gani naishi?
This is the time.
Huu ndio wakati,
Punguza, punguza. This is the time.
huu ndio wakati.
Are you there?
Uko pale haujaokoka,
You are not born again. Just lift your hands from wherever you are.
inua mkono wako tu popote ulipo katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you for that hand.
Asante kwa sababu ya mkono huo, asante katika mkono huo.
Thank you for that. God bless you so much.
Bwana akubariki sana.
Do we have someone else?
Je, kuna mwingine yote yule ambaye anataka kujificha katika mwamba huu?
You want to hide yourself on this rock? Come a little bit closer, my fear nobody.
Njoo tu karibu ndugu yangu, usiogope mtu.
This is your life.
Hii ni maisha yako, hii ni maisha yako.
This is your life. You have just a free will in your life.
Uko na maisha ya kujiamulia katika maisha yako,
You have a free will of choice.
uko na hali ya kujichagulia.
You can choose to follow God, and you can choose to follow mermaid.
Unaweza amua kumfuata Mungu, unaweza amua kufuata hao wengine hao
Wanaitwa mermaid.
majini mabuatu maizo.
Mazinga umbwe.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
You can follow Jesus and hide yourself on this rock,
Unaweza fuata Yesu na ujifiche katika mwanga huu,
and your life will never be the same again.
na maisha yako haitakuwa hivyo tena.
We have someone else.
Je, kuna yeyote yule pengine uko na hitaji
Maybe you have a need and you would like men of God to pray for you.
na ungependa watumishi wa Mungu wakaweze kukuombea?
That is why we are here, to pray for you.
Hiyo ndio imetuleta mahala hapa, tukuombee wewe.
The Bible says in the book of Second Kings,
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili,
it is Samuel who is speaking.
ni Samueli ananena
And he is saying, may God forbid,
na anasema kwamba na Bwana ukaweze kunirehemu,
may God forbid that I should not pray for you, Israel.
ili kwamba Bwana akaweze kunirehemu nisije nikaombea nyinyi Israeli.
Amina. Are you there? You have a need?
Uko pale, uko na hitaji, njoo tu karibu mpendwa, takuombea tu.
We shall pray for you. Just come a little bit closer. We shall pray for you. We are here. Has no walls.
Na haina mipaka ama ukuta, hakuna mipaka wala ukuta.
There's no wall, actually. Hallelujah.
Haleluya.
Have you seen any wall here?
Je, umeona ukuta wote hapa?
Hallelujah. So God has called you here for a purpose.
Haleluya. Kwa hivyo Bwana ametuita hapo kwa kusudi,
And that purpose has to be fulfilled.
na kusudi hilo lazima likaweze kukamilika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen. Talk, my brother.
Man of God, chukua hiyo mzigo weka hapa, kwa sababu mwenye mzigo ana wasiwasi kubwa, anaweza kosa kuconcentrate kwa sababu ya.
Amen. Amen. Hiyo mzigo iko salama. Hiyo mzigo iko salama.
Hallelujah.
Amen. God bless you.
Thank you so much. God loves you, my brother.
That is why we are here. Mungu anawapenda. Hebu nisalimie.
Mungu anawapenda.
Nisalimie.
Thank you, Jesus.
Amen. Hide yourself on the Lord.
Jifiche katika Bwana.
When you are on this Lord,
Unapokuwa katika mwamba huu, maisha yako haitakuwa hivyo tena.
your life will never be the same again. I don't know your life.
Sijui maisha yako, sijui kile ambacho unapitia, na hata sijui jina lako,
I don't know what you are going through. I even don't know your name. And I don't even want to know your name.
na hata sitaki kujua jina lako.
And this is an altar.
Hii ni madhabahu.
Hallelujah.
Haleluya.
And once you come in the altar, you must expect something.
Unapokuja katika madhabahu, lazima utarajie kitu,
You have to come here with an expectation.
lazima ukuje na kutarajia.
Maybe you are pregnancy,
Pengine uko na mimba, yani uko na mimba ya kiroho.
spiritual pregnancy. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you have a ministry
Pengine uko na huduma
and God wants to liberate you today.
na Bwana anataka aweze kukomboa leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you have just come here, just lift up your hands from wherever you are.
Thank you, Daddy.
Lift your hands from wherever you are.
Inua tu mkono wako kama umefika hapa kwa sababu ya maombi.
If you have just come here, this is an altar.
Kama umefika hapa kuombewa mpendwa, is a high time you lift up your hand.
This is an altar.
Inua tu mkono wako, hii ni madhabahu.
This is an altar.
Hii ni madhabahu.
And once you come in the altar, anything can happen.
Na unapokuja katika madhabahu, chochote chaweza kutendeka.
You can have a blessing here.
Unaweza kuwa baraka hapa, unaweza pata laana hapa, kwa sababu ni madhabahu.
You can have a curse here. Because it is an altar. This is not, what we call it. This is not vituko na sarakasi.
Hapa sio mahali pa mbwembwe na sarakasi na hizo mmezoea.
No, not at all, not at all.
Hapana.
We mean business.
Yes. Tunamaanisha katika njia za Mungu.
We mean business here.
Tunamaanisha mahali hapa sasa.
I would like men of God just to surround this cloud of God.
Ningependa watumishi wakaweze kuwazingika wapendwa katika jina kuu la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Daddy,
If you could have gone to Vituko na Sarakasi,
kama ungeenda katika vituko na sarakasi kule,
might be you could have been given some
pengine ungepewa vitu zile ambazo mwenyewe hizo zenye hatutaki kuzitaja, hizo tu hatutaki kuzitaja, lakini hapa katika jina la Yesu,
kind. Hallelujah. But here in the name of Jesus, this is not a political rally.
hiyo sio mkutano wa siasa,
This is a God's rally.
hii ni mkutano wake Bwana.
This is a solemn rally.
Hapa ni mkutano wake Bwana,
And I believe that God is here.
na ninaamini ya kwamba Mungu yuko hapa,
The way he spoke to Moses, that I have seen, I have heard, and now I am coming myself.
jinsi alimnenea Musa ya kwamba nimeona, nimesikia, na sasa ninakuja mimi mwenyewe.
Moses was in the wilderness.
Musa alikuwa katika jangwa,
I know you are in the wilderness, but I pray today that in the name of Jesus, that your wilderness will come to an end.
najua uko katika jangwa, lakini naomba leo ya kwamba katika jina la Yesu, ya kwamba jangwa lako hilo litafika mwisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunaomba Baba ya kwamba neema yako ambaye inaokoa wanawake na wadada itakuja hapa.
We pray to that your grace that saves men and women will come here. Shekinah glory.
Sayandamo repasia kalamosa, katika jina la Yesu.
Shekinah glory. In the name of Jesus. Raise up In the name of
Baba, inuka. Rakalamosa ya Baba, tunamaanisha hapa.
we mean business here. Father, we mean business.
Baba, tunamaanisha hapa.
You called us for a purpose.
Tadi shuka Baba.
You called us for a purpose.
Oh Yesu karabo, ulituita na kusudi.
You called us for a purpose. We pray today that you may meet with the need of your people.
Tunaomba leo ya kwamba ukutane na hitaji la watoto wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Like Moses, the father, how he saw a vision, how he saw a bush burning,
Jinsi Musa baba yangu ambaye aliona maono, aliona kichaka Kikiungua.
How I pray today.
Jinsi gani naomba leo?
I know there are some bushes burning.
Najua kuna vichaka vinaungua.
There are some bushes burning.
Kuna vichaka vinaungua.
Even in our life, even in our soul, in our families, bushes are burning.
Hata katika maisha yetu, hata katika mawazo yetu, katika jamii zetu, vichaka vinaungua.
My Father, how I pray that this bush will not be consumed.
Baba naomba, Baba ninaomba kwamba vichaka hivi vikaishe, visije vikateketea katika jina la Yesu, kwa sababu umesikia,
It will not be consumed in the name of Jesus, because you have heard our cry. You have seen our cry.
umesikia na kuona kilio chetu, umeona matukio yetu, umesikia kilio chetu, na sasa unakuja, sasa unakuja Rabi, unakuja Rabi, tenda kitu Baba katika maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu.
You have seen our mystery. You have heard our cry. And now you are coming. Now you are coming, Father. You are coming, Father, to do something new in the lives of your people. In the name of Jesus, I pray today, in the name of Jesus, that you do something new in the life of this little guy, in the life of this guy, in the name of Jesus.
Naomba leo kwa jina kuu la Yesu ya kwamba ufanye kitu katika maisha ya ndugu, katika maisha ya ndugu huyu, kwa jina kuu la Yesu.
I don't know what he is passing through, but he is in the altar.
Sijui kila ambacho anapitia, lakini yuko katika madhabahu.
Remember, he is in the altar.
Kumbuka yuko katika madhabahu.
And in the altar, there is liberation.
Katika madhabahu kuna kufunguliwa.
In the altar, there is setting free.
Kwa madhabahu kuna kuwekwa huru.
Setting free today.
Mweke huru Baba,
In the name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
You are free.
Uko ndugu huru, uko huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I don't know what type of predicament
Sijui ni hali gani unapitia ambayo inakufuata, lakini ninaomba leo wakati kama mtumishi wa Mungu,
which are following you, but I pray today as a man of God, like the way the angel of God spoke to Moses, how I pray today in your life that your life will never be the same again.
jinsi malaika wa Bwana alimnenea Musa, jinsi gani naomba leo katika maisha yako, kwa maisha yako itakuwa hivyo tena.
You have to be set free, whether devils like it or not.
Lazima uwekwe huru. Shetani apende asipende, kwa jina kuu la Yesu,
In the name of Jesus, any territorial power,
hali zote za kihali katika jina la Yesu hazina nguvu na uwezo juu ya maisha yako.
in the name of Jesus, has got no power over your life. In the name of Jesus, I pray, I pray.
Katika jina kuu la Yesu naomba, naomba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Father, we thank you.
Baba, ninakushukuru.
He is Lord.
Thank you Jesus.
He is Lord. Jesus. Shakababayanda. Sheketekebayanda. Zakatakababayande. Ijakabayande. Le. In the name of Jesus. Shakabayande. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, kwa jina kuu la Yesu,
In the name of Jesus. Hear ye what the Lord is telling you.
sikia kila ambacho Bwana ananena.
The Lord is telling you today that you are a minister of the gospel.
Baba anakuambia leo kisha kwamba wewe ni mtumishi wa neno la Bwana,
And God will make sure
na Bwana atahakikisha
that he has fulfilled this promise.
ya kwamba ameweza kukamilisha kila ambacho ameahidi katika maisha yako.
I don't know your predicament,
Sijui kila ambacho unapitia, lakini naomba leo
but I pray today, Father, in the name of Jesus, may God forbid that I should not pray for this man.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, ukaweze kunisaidia nikaweze kuombea ndugu huyu kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, I pray today that any territorial spirit which is following you, even your vision, even your dreams, that they cannot come true, I pray that any barrier be broken now.
Naomba leo ya kwamba ngome zote ambazo zinamfuata hata katika maono yake, hata katika ndoto zake, ya kwamba sije zikapita. Naomba ya kwamba vizingiti vyote vikaweze kuondolewa sasa, hivi vitu zote kwa jina la Yesu vikaharibiwe sasa, kwa jina kuu la Yesu, kwa jina kuu la Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
Any embargoes, in the name of Jesus, be destroyed now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Any embargoes
Vitu zote za kale
which are just been following you.
ambazo zinakufuata tu
And it has come like a pattern.
na zimekuja kama vinyago.
In the name of Jesus, we destroy those patterns.
Katika jina kuu la Yesu tunaziharibu sasa, tunaziharibu sasa kwa jina kuu la Yesu, na tunakuweka huru kwa jina kuu la Yesu.
We destroy those patterns in the name of Jesus. And we set you free in the name of Jesus. We declare you free.
Tunakutangaza kuwa huru.
You are free.
Uko huru mpendwa, na wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu.
And you are a man of God. You are a man of God. God will make sure that he will make sure
Bwana atahakikisha na atahakikisha
you have withstood
umesimama
every obstacles of the devil.
kila vizingiti vyote vya shetani kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Just wait.
Thank you.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
In the name of Jesus.
Thank you, Daddy.
In the name of Jesus.
Thank you, Daddy. Thank you, Lord Jesus.
Oh yes.
Father, we give you glory.
This is an altar.
We glorify your name, Jehovah Lord.
Do you believe that this is an altar?
Father, we love you, O God. Thank you, Jesus.
Do you believe that this is an altar?
Je, unaamini kwamba hii ni madhabahu?
Do you believe that God is here?
Je, unaamini kwamba Mungu yuko hapa? Jesus.
Amen. Every obstacles,
Vizingiti vyote,
every embargoes, every obstacles has been removed.
vizingiti vyote, vizingiti vyote vimeondolewa.
Go with the grace of God.
Nenda na neema ya Bwana.
The grace of God is with you.
Neema ya Bwana iko pamoja na wewe.
We pray today that the anointing of God
Tunaomba leo ya kwamba upako wake Bwana uwe pamoja na wewe.
will be together with you. No obstacles in the name of Jesus.
Hakuna vizingiti. My sister, all the barriers have been removed.
It shall be well.
Believe.
It shall
Believe in this word.
be well.
Because I know God is doing something great.
In the name of Jesus.
And I believe that your life shall no longer be the same again.
In the name of Jesus.
Today, in the name of Jesus.
I have heard your cry. I have seen your mistake.
Katika jina la Yesu. My sister, in the name of Jesus, we serve a living God.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes.
Thank you, Daddy.
In the name of Jesus.
Jesus. Father, I know that you are capable of doing something in her life, oh God.
Yes, Lord.
Father, anything that has been standing against her life, oh God, I want to disconnect it in the name of Jesus.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
I call on your power, oh God, that you may manifest, oh God, that she be able to understand that you are the Lord God Almighty.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
In the name of Jesus.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
It shall be well with you.
It shall be well. I just saw something running away, something leaving you at a very high speed.
You shall come with a testimony. Yes. In the name of Jesus.
And I know it is connected to whosoever is in your family. God is doing something new.
In the name of Jesus.
On Wednesday,
You shall come here.
you will be here to testify.
The goodness of the Lord.
But as you go in the house, may you go with the power of the Lord God Almighty.
In the name of Jesus.
May this power go with you.
In the name of Jesus.
And you get anything that does not befit the works of the Lord God Almighty in your life.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. May God do it for you.
In the name of
In Jesus' mighty name.
There was a lady. There was a lady here. There was a lady who came here. Are you the one who came here? Oh, she has gone. Where is she? She. What? You were standing there. Thank you.
The grace of God is here.
Neema ya Mungu iko hapa.
This is the altar,
Hii ni madhabahu
like any other altar,
kama tu madhabahu mengine,
but it is the altar of the Lord.
lakini hii ni madhabahu ya Mungu,
The altar of the Lord.
madhabahu ya Bwana.
You are studying the altar of the Lord.
Unasimama katika madhabahu ya Mungu.
Moses was told by God, remove your shoes, because where you are studying is a holy ground.
Musa aliambiwa na Mungu, toa viatu zako, kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu, kama ni madhabahu.
It is an altar. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, nguvu zote,
any power, any demonic attack, any powers of witchcraft,
mapepo yote Baba, nguvu zote za uchawi
they have got no power over your life, because there is a wall which is surrounding you.
hazina nguvu juu ya maisha yake, kwa sababu kuna ukuta ambao unakuzunguka.
In the name of Jesus, we surround you with the glory, the glory of the Lord, the grace of God, the power of God is over your life.
Kwa jina la Yesu tunakuzungika na utukufu, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, nguvu za Bwana ziko juu ya maisha yako.
A devil can do nothing about it.
Hakuna shetani anaweza fanya katika maisha yako, kwa jina kuu la Yesu, kwa sababu nguvu ambazo zinaweka huru wanawake na wazee juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, because the power that saves men and women over your life, in the name of Jesus, might be it is your family background.
Pengine inaweza kuwa ni yale ya familia yako, kwa jina kuu la Yesu naomba
In the name of Jesus, I pray that the powers of God will come upon you.
ya kwamba nguvu za Mungu ziwe juu ya maisha yako.
The way Mary,
Jesus.
how Mary was told by God
Jinsi Mary aliambiwa na Mungu
that the power of the Most High
ya kwamba nguvu zilizo za aliye juu
will overshadow you.
zitaweza kukupita,
And now the power of the Most High has overshadowed you.
nguvu za aliye juu zitaweza kukufunika, zimeweza kufunika.
Has overshadowed you. From now henceforth, you will withstand
Kuanzia sasa leo utaweza kusimama
the powers of darkness, the powers of witchcraft, the powers of the enemy, because he who is in you greater than who is in the world.
nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za maovu, kwa sababu yule aliyeko ndani mwako ni mkuu zaidi.
In the name of Jesus, we declare you set free.
Kwa jina la Yesu tunatangaza ya kwamba uko huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Satan can do nothing about this because you are in the altar.
Shetani hawezi kufanya chochote juu ya hii, kwa sababu katika madhabahu unalia, bali machozi yako fika mwisho.
Your cry has come to an end. Hear my cry, O God, and attend unto my supplication.
Sikia kilio changu Mungu wangu, na ukaweza kusikia maombi yangu hadi mwisho wa dari.
For from the end of the earth I shall call unto thee.
Nitalitia jina lako wakati moyo wangu umejawa na kichozi, moyo wako umejawa na kilio, lakini sasa kilio chako imefika mwisho kwa jina la Yesu.
When my heart is overwhelmed, your heart is overwhelmed, and now your cry come to an end. In the name of Jesus. Go, go with the grace of God and with the power of God.
Mungu, nenda na neema ya Mungu na nguvu za Bwana.
The power of the Most High has overshadowed in Jesus' name.
Nguvu zilizo juu zimekufunika in the name of Jesus. No more obstacles, my sister.
In the name of Jesus.
Anything that has been speaking against your life, it is coming to an end.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
And today, we are destroying it in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
By the power and authority. It doesn't matter what they planned.
In the name of Jesus.
Let them plan. Let them plan.
In the name of Jesus.
Let them plan. But your God shall surprise them. In Jesus' mighty name.
In the name of Jesus. No more witchcraft will withstand you.
Hakuna uchawi tena itaweza kuzuia.
And wherever you shall go, you shall prosper.
Na popote utakapoenda utaendelea, utanawiri kwa jina la Yesu.
You shall prosper. In the name of Jesus. You have been set free from any powers of darkness.
Umewekwa huru kwa kila zote kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. From now henceforth, go and prosper.
Kuanzia leo kuelekea, nenda ukaweze kunawiri kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We have someone else.
It is well.
Where was that guy?
Jesus.
Shida ya miguu. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. You want us to pray with you?
In the name of Jesus, you want to pray. Want us to pray for us.
Simama, kanyaga hizi miguu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Father, in the mighty name of Jesus, I know you are the Lord God Almighty who answers prayers, oh God.
In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. In Jesus.
Father, there is nothing impossible with you, oh God.
In Jesus' name.
Lord God Almighty, she Come over here, my Father, to cry over her legs, oh God.
In the name of Jesus.
Father, as she steps over my feet, oh God, I am declaring total healing in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
You are healed in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Let the healing of the Lord God Almighty locate you kutoka kwa kichwa, shingo, mabega hadi chini.
In the name of Jesus.
In Jesus' mighty name.
In the name of Jesus. Come over.
Uponyaji umekutembelea in Jesus' mighty name.
Come over. In the name of Jesus.
It is well. God amekukumbuka. Umelia ya kutosha, but Mungu amekutendea.
Can we believe God? Can we believe God? Even with unbelievables. In the name of Jesus. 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 Hallelujah.
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana.
Na unaamini utapona.
Peke yangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Ombi langu
Father,
Baba,
is there anything too hard for me?
je, kuna kitu ambacho ni kigumu kwako Baba?
Sometimes in the eyes of men,
Wakati mwingine katika macho ya wanadamu
it can be impossible.
inaweza ya kwamba haiwezekani,
But in the eyes of God, it is possible.
lakini katika macho ya Bwana inawezekana.
I pray today in your life, whatever kind of disease
Naomba leo katika maisha yake, chochote kile ambacho kinakaa katika maisha yake, maishani mwake, kwa jina la Yesu.
over your life, in the name of Jesus, Father, we pray in Jesus' name that the grace and the power that saves, that heals, be upon this soul.
Baba, tunaomba kwa jina la Yesu ya kwamba neema, ya kwamba nguvu ambayo inaokoa, ambayo inaponya ikaweze kuwa juu ya nafsi hii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, Father, we pray, and our prayer has to be answered.
Baba, tunaomba na maombi yetu lazima ikajibiwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, our prayer must be answered because we are praying in faith.
Maombi yetu lazima yajibiwe kwa sababu tunaomba kwa imani.
The Bible says, a prayer of a righteous man
Biblia inasema maombi ya aliye mtakatifu
availeth much
haiwezi shindwa,
and can do marvelous.
nitaweza kuleta tofauti.
I pray today in your life, in your soul, in your situation.
Naomba leo juu ya maisha yako, juu ya nafsi yako, juu ya hali yako, sijui, lakini naomba leo ya kwamba upokee uponyaji wako.
I don't know, but I pray today that you may receive your healing. The healing is coming. The healing is coming.
Uponyaji unashuka, uponyaji unashuka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Your healing has come.
Uponyaji wako umefika.
Your healing has come.
Uponyaji wako umefika.
I can see your healing.
Naona.
Tuombee. Kama kuna kitu kingine ambacho unahitaji, tuombee. Amen.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Ombi langu Bwana wangu, Sitaweza uwepo wako.
Natamani,
Natamani Yesu,
natamani kuendelea na wewe, natamani uniongoze katika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na kuanzia leo nisaidie nitembee katika njia ambayo ni nzuri.
natamani kuendelea na wewe, natamani uniongoze katika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na kuanzia leo nisaidie nitembee katika njia ambayo ni nzuri.
Nipe marafiki wazuri ambao watanielekeza kwako.
Nipe marafiki wazuri ambao watanielekeza kwako.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Amen. Acha tuombe. Katika jina la Yesu Bwana, tunakuinua, tunakuheshimu kwa sababu ya ndugu Elvis Bwana. Amepeana maisha yake kwako Bwana, ili Bwana uzidi kumuongoza, Bwana uzidi kumuelekeza.
Acha nifanye challenge na wewe nione.
Asante sababu wewe huwezi shindwa, wewe Bwana huwezi badilika. Wewe ni mwaminifu na wewe ni wa uwezo. Na mkabidhi mikononi mwako Bwana, anapoanza hii safari, uwe pamoja na yeye, umtie nguvu na umuongoze, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa kila jambo, asante Bwana kwa kila hali, asante kwa sababu Bwana utamuungamanisha na marafiki wazuri Bwana. Tunakushukuru sababu tunaungana na malaika mbinguni kusherehekea ushindi huu na kusherehekea maisha ya Elvis. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Acha ukijua ya kwamba kuanzia leo nje umeshika jina lako, kapea huyu msichana jina. Amen. Tunataka kumalizia mkutano, na kama huko umetoa sadaka yako, we have our people here. We also have our usher.